Breez Online TV, the world comes to you.
Kwanza kabisa nashukuru tena kwa mara nyingine kwa ndugu zetu waandishi wa habari kuweza kujumuika nasi katika taarifa fupi ambayo tunakwenda kuitoa leo kwa ajili ya watazamaji ama na watumizi wa ving'amuzi vya StarTimes, lakini pia wale ambao wanapenda content ambazo ama maudhui, vipindi ambavyo vina maudhui ya Kiswahili. Wengi mnafahamu, mimi naitwa Zamaradi Nzoa, ni meneja maudhui wa StarTimes, na leo siko peke yangu, niko leo tuko na ushirikiano na TBC kupitia chaneli yao ya Tanzania Safari Channel. Tuna ushirikiano ambao tunakwenda kuanzisha leo kwa ajili ya kuonyesha kipindi kinachoitwa Dream Destination. Ni kipindi chenye maudhui ya kitalii ambapo kinahusisha nchi tatu tofauti, Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Lakini kipindi ambacho moja kwa moja kimeweza kuonyesha kwa kutumia wasanii ama watu maarufu wa hizi nchi tatu tofauti kujumuika pamoja katika kuonyesha sehemu mbalimbali za kitalii hasa hasa katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia bana hapo nyuma utaona kuna channel na siku ambazo kipindi kitaanza kurushwa, lakini ukiangalia kulia kwangu utaona kuna wasanii wawili wa kutoka, mmoja ametoka Uganda na Kenya, lakini pia kwa Tanzania tuna Lina pamoja na Ebitoke ambao wameshiriki katika kipindi cha Dream Destination. Dream Destination ni kipindi ambacho kinaonyesha hao wasanii wakipewa tuseme task, sijui kwa Kiswahili niitumieje, wakipewa majukumu mbalimbali ambao majukumu yanakuwa yanafanyika ndani ya baadhi ya maeneo ya kitalii ya Tanzania ikiwemo Manyara, wakitembelea pia Arusha. Kwa hiyo ni majukumu ambao ama activities zinafanyika katika sehemu za mazingira ya kitalii ambapo wanakuwa wanapewa challenge ama changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo na kuna ambao wasanii ambao wametoka Kenya na Uganda, wao walisafiri wakaja mpaka Tanzania, wakaenda mpaka Arusha, wakaenda mpaka Manyara kwenda kufanya hizo challenge ambazo wanakuwa wamepangiwa ili kuweza kufikia lengo fulani husika. Kwa hiyo ni kipindi kizuri na ni kipindi ambacho familia anaweza kakaa baba, mama na mtoto wakaangalia, hakina mambo yoyote ya ajabu. Ni kipindi kenye maudhui ambayo yana maadili mazuri ya Tanzania, lakini kipindi ambacho kinakwenda kukuza utalii wetu wa Tanzania. Na ndio maana tukaona tushirikiane pamoja na TBC kupitia chaneli ya Tanzania Safari Channel kuweza kuirusha kwenye Tanzania Safari Channel, lakini pia itakuwa inaruka kwenye ST Swahili, ambapo kwa upande wa ST Swahili itaanza tarehe 25 mwezi wa 10 siku ya Jumamosi. Yenyewe itaanza kuruka kuanzia saa 12, lakini kuanzia tarehe 26, tarehe 27 sorry, itaanza kuruka saa 3 usiku kupitia Tanzania Safari Channel. Moja kwa moja ningependa kumkaribisha, sorry, ST Swahili ni saa 3:30 usiku, sio saa 12 jioni, 3:30 usiku. Moja kwa moja naomba nimkaribishe msimamizi mkuu wa Tanzania Safari Channel kutokea TBC, Mr. Gabriel, naye aweze kuzungumza juu ya ushirikiano huu kwa pamoja, lakini pia aweze kuwaelezea kiundani Tanzania Safari Channel pia ni nini na ni channel ya aina gani. Karibu.
Safari Channel ni channel ya utalii ambayo inarushwa masaa 24 siku 7 kwa wiki, na ni channel ambayo imekuwa maarufu sasa hivi, na lengo lake ni kutangaza vivutio vya utalii hapa nchini kwenye kupitia visimbuzi mbalimbali, kwa mfano Continental, DStv, Zuku, tunapitia tuko StarTimes, na sasa hivi tunaenda nchi za Kiarabuni, tunapita Etisalat, ndio tuko kwenye mazungumzo. Kwa hiyo tunataka tutangaze vivutio vyetu duniani ili kuweza kuleta watalii wengi zaidi. Na katika mradi huu wa Dream Destination, Tanzania Safari Channel tumeshirikiana kwa karibu na StarTimes, na tunaamini kwamba Itapata watazamaji wengi na vivutio vyetu viweze kuonekana. Tanzania Safari Channel hairushi tu vipindi vya wanyama, ni pamoja na utalii, tunasema utalii wa milima, yani geotourism. Tunarusha utalii wa fukwe, utalii wa misitu, utalii wa uwindaji, utamaduni, yani vyakula, mavazi, ngoma zetu. Tunarusha utalii wa ufukweni, ufukwe, tuna fukwe nzuri nyingi. Vile tuna michezo kama mnavyoona, tumerusha ile Sokoine Marathon na tunategemea kwenda Serengeti Marathon. Lengo ni kuonyesha vivutio vilivyoko Tanzania ili dunia iweze kuja na kuviangalia. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetengeneza utalii wetu, na kama unavyojua utalii ndio sekta inaingiza fedha nyingi sana za kigeni hapa Tanzania. Na tunaamini kwamba hii sekta itaendelea kukua kama ushirikiano huu ambao Tanzania Safari Channel tuna StarTimes, lakini kupitia vyombo vya habari kama mlivyo hapa sasa hivi, tunaomba support yenu ili sasa Watanzania na dunia iweze kujua kwamba Tanzania inaweza kuwa ni location nzuri sana ya kutengeneza filamu. Sasa hivi Tanzania Safari Channel tunaanza kurusha filamu ambazo zimetengenezwa kwenye vivutio vya huko maeneo ya Umasaini, kwa Mang'ati. Kwa hiyo tunategemea itakuwa ni nzuri sana. Sasa vitu kama hivyo ni kwamba inaweza kuwa ni location nzuri kwa wanaotengeneza sinema huko duniani wakaweza kuja Tanzania na wakalipa fedha nyingi na Tanzania ikaweza kutangazwa. Asante.
Masoko mengi yameshaongelewa na Zamaradi pamoja na Mr. Gabriel hapa. Kwa hiyo kubwa ambalo naweza kusema kwamba au habari njema naweza kusema ambayo inaambatana na hili ni kwamba kwa sababu StarTimes ni king'amuzi cha wananchi, basi leo tunatangaza rasmi bei yetu mpya ya ving'amuzi ambayo inapunguzwa. Badala ya shilingi 79,000 kile king'amuzi cha antena, sasa hivi bei mpya itakuwa ni shilingi 69,000. Na wale ambao wanataka kutumia king'amuzi cha dish itakuwa kwa shilingi 99,000 ambayo ni full set. Kwa hiyo haya yaliyoongelewa hapa, maudhui ambayo tunayo mengi tu, ikiwa mojawapo ni Dream Destination, unaweza kupata kupitia king'amuzi cha StarTimes ambao unaweza kununua au kujiunga na familia hii ili uweze kuenjoy vyote hivi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huu ni ushirikiano wa endelevu. Naweza kusema Dream Destination hii ni season 1. Kama alivyoweza kusema Mr. Ndalumaki kwamba utalii uko mkubwa sana Tanzania. Kwa hiyo tutaendelea kufanya vitu vingine kama kupitia Mlima Kilimanjaro au utalii mwingine wa ndani kwa kutumia hii Dream Destination. Kwa hiyo asanteni sana.
Mimi namalizia kwa kutoa ratiba vizuri ya hii ya Dream Destination. Ni kwamba kuanzia tarehe 26 Oktoba kupitia channel ya ST Swahili saa 3:30 usiku programu itakuwa imeanza kuonyeshwa. Lakini kwenye Tanzania Safari Channel ni kuanzia tarehe 27 Oktoba saa 3 usiku kamili. Na kuanzia tarehe 25 ya saa 6 usiku tuna channel yetu moja inaitwa ST Movies. Pia kule itakuwa inaonyeshwa, japo itakuwa ni late sana. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wanakosa kuiona katika hizi siku zingine katika channel zingine, unaweza kuiona kwenye ST Movie Plus ambayo yenyewe ni saa 6 za usiku, lakini kuanzia tarehe 25. Kwa hiyo ni hayo tu kwa siku ya leo. Kama kuna maswali labda mngependa kuuliza hata kuhusiana na Safari Channel pia mnaruhusiwa, kama mna swali lolote.
Mkuu, pamoja na kuanzisha vipindi mbalimbali vya kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii, lakini kwa utafiti wako wewe kama mtaalamu wa masuala ya utalii, ni kitu gani hivi sasa tunapaswa kufanya kwa Tanzania yetu katika kutangaza zaidi vivutio vilivyopo, kwa sababu naamini fursa bado ziko nyingi sana? Kupitia filamu hii, unashauri nini kifanyike zaidi katika kutangaza vivutio vilivyopo?
Unajua kama ulivyosema, Tanzania tuna vivutio vingi mno. Na tangu tumeanza Tanzania Safari Channel, watu wengi wamegundua kwamba kumbe tuna zaidi ya wanyama. Tulikuwa tunazungumzia mlima Kilimanjaro labda na wanyama Ngorongoro, TANAPA, hivyo national parks hizi. Watu wako na, lakini tumeenda kwa mfano kunaangalia beaches, kwa mfano ukienda Mkuranga, kuna beach moja ambayo katika Afrika Mashariki hakuna beach kama inaitwa Palacha. Ukienda kwa mfano kuna milima kule Hanang, kuna milima kule, kuna ziwa moja ziwa Ngozi kule Mbeya. Kuna vitu vingi sana. Sasa tumegundua kwamba kumbe watu, kwa sababu sio kila mtu anapenda wanyama na sio kila mtu anapenda milima. Kuna mimea, kwa mfano kule Kitulo. Sasa hivi tunaenda, kuna vipindi tunatengeneza kule mlima mto unaita msitu wa Amani kule Tanga. Vipindi vizuri. Kwa hiyo kuna Unaitwa utalii wa misituni, yaani inaitwa forest tourism. Kwa hiyo tunaweza fanya picnic, kuna vinyonga wana pembe, lakini sasa kuna mtu anaweza akatoka Ulaya kuja kuangalia kinyonga, lakini kuna mtu anakuja kuangalia mimea tu, wala hataki wanyama. Kwa hiyo kile inategemea na tesi, lakini kama ulivyosema sasa hivi tunaangalia na masoko yote ambayo tumeyatafuta, kwa mfano Uarabuni, tunaangalia zaidi vitu ambavyo havipatikani kwao, kwa mfano wanyama, mlima Kilimanjaro, utalii wa misitu ambayo misitu kule hakuna. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaangalia vitu ambavyo havipo katika eneo fulani, basi tunavitengenezea vipindi na kuweza kuvipeleka.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.